Kabisa. Eh bana, mambo vipi? Ni aje? Eh bana, hapa tupo na Malaika wa Simba pamoja na Pacome wa Mchongo, tuko nao. Tunafahamu kabisa kwamba watu wa Yanga tunaye Pacome hapa ambaye atakuwa ni mtetezi wao, lakini tunaye mshikaji wa Simba ambaye Malaika wa Simba, ambapo atakuwa na yeye anajaji kuhusiana na mechi ya Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba pia itakuwa itatokea vipi. Huyu hapa Malaika wa Simba, tupo na Pacome wa Mchongo. Inakuwaje?
Ah, fresh. Fresh.
Kama kawaida.
Ya, mimi niko poa kabisa.
Okay, mchezo wako ni kesho kutwa Jumapili, lakini kesho bana kuna mechi ya Yanga na TP Mazembe. Tunafahamu Yanga ametoka kupoteza michezo miwili katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa ndio timu pekee ambapo haina hata goli. Wewe unazungumziaje mchezo wa kesho kwa upande wa Yanga?
Na kwanza nimefurahi. Nimefurahi kuniita malaika wa Simba. Na ni kweli mimi ndio kiboko wa Yanga. Walimhitaji malaika na malaika ameshuka. Na sio nisiwe mchoyo kwamba lazima nianze kuzungumzia mechi ya Yanga na dhidi ya TP Mazembe. Maana hiyo ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo na ni kweli klabu bingwa hii ni nzuri. Hii ni nzuri sana klabu bingwa hii. Lakini ina uzuri upande mmoja.
Upande upi huo?
Uzuri uliowepo ni upande wa TP Mazembe au aka ni kunguru weusi.
Kwa nini TP Mazembe na usiwape nafasi Yanga?
Siwezi kuipa nafasi Yanga kwa sababu Yanga ni mbovu. Yaani Yanga ni timu mbovu. Yaani katika timu ambayo ni mbovu katika nchi hii au katika michuano yote ya klabu bingwa, katika timu zote Yanga pekee ndio timu mbovu, imeoza.
Kwa nini imeoza?
Neno kuoza ina maana yaani kunguru weusi kesho wanaenda kuchukua mizoga yao na kula. Imeoza maana yake sasa hivi Yanga sasa hivi iko wazi. Kila mmoja anaenda anafunua, anaingia, anafunua, anaingia. Yanga sasa hivi sio Yanga ile ambayo tuliozoea. Hata Pacome nafahamu.
Okay, kwa nataka kusema kesho Yanga kivyovyote vile hawezi kupata pointi yoyote hata sare.
Ya kwanza lazima ufahamu kabla sijajibu swali lako, mwandishi wa habari.
Yeah.
Lazima ufahamu. Mimi malaika wa Simba, lakini kwa siku ya kesho mimi narudi nyumbani. Mimi asili yangu ni Mkongo. Nimezaliwa pale Lubumbashi. Pale Lubumbashi kuna soko. Kwa soko pale kuna mti unaitwa Mwarobaini. Ule mti ndio kitovu changu, ndio kimefukiwa pale. Kwa hiyo mimi asili yangu kabisa, mimi ni Mkongo. Sawa. Baba yangu Mkongo. Tanzania nipo kwa ajili ya mama. Sasa wahenga walisema mkataa kwao mtumwa. Na mimi siko lazima kukataa, mwandishi wa habari. Niko nyumbani, nyumbani kumenoga.
Lakini sasa kuna jambo moja ambalo umesema Kongo ni nyumbani kwenu, lakini kuna mechi ya Yanga na Al Hilal ambapo mechi ilifanyika ilipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Pia wewe ulisema kwamba Sudani ni nyumbani kwenu. Sasa kwenu ni Sudani, kwenu ni Kongo.
Mechi yoyote atakayecheza Yanga, hata kama Yanga akicheza na jiwe, mimi malaika wa Simba naenda kwenye jiwe. Maana yangu nini? Kuitwa malaika wa Simba, nimekuja kwa ajili ya kumshughulikia Yanga. Yaani Yanga yupo kwa ajili ya kushughulikiwa na malaika wa Simba. Sio walimtaka malaika, walisema wao wanaomba, waliomba, Mwenyezi Mungu, naomba tuletee mtu anaitwa malaika tucheze naye. Sasa malaika ameshashuka na anacheza sasa na Yanga. Alipo Yanga malaika yupo. Kwa hiyo mimi mechi ya Sudani, kwa mimi ni Msudan, na ni kweli tukamshughulikia Yanga.
Ndio
Akapigwa 2-0 Kiswahili, Kiingereza tunaita ni 2 o'clock.
tu
2 o'clock. Hiyo ni Kiingereza.
ndio
Labda ufahamu. Sawa. Na mechi iliyofuata dhidi ya MC Alger kule Algeria kule. Sawa. Na pia malaika alishuka pale Alger pale. Na pia akasema kwamba atamshughulikia na akashughulikiwa Yanga akapigwa na pia 2 o'clock. Sawa. Lakini pia Kiswahili tunasema ni 2-0. Na bado kesho ni siku ya uwanja wa pale panaitwa Pakunguru Weusi pale, wanachukua mizoga yao na Yanga anaenda kufilinyinywa.
Anaenda
Anaenda kufilinyinywa. Maana kufilinyinywa maana anaenda kuchezewa chezewa kila sehemu. Mechi kiisha hana sehemu ambayo imeachwa.
anachezwa sehemu gani sasa hivi?
Yanga sasa hivi ni sawa tu, inafahamika. Unajua Yanga sasa hivi ni sawa na jike dume.
Jike dume yani kinamna gani?
Tunaposema jike dume, ndugu mwandishi wa habari, jike dume unakuta kuna wanawake wanatembea wanafanya wao madume.
Huko anasema kwamba wamevimba, kumbe sio yale, kwamba kumbe sio kuvimba, yale ni maziwa. Sasa ukimshika huko juu anatanua chini. Sio, umenielewa? Yaani kwamba unamshika juu anachechea, chukua nini nichukue?
Yeah.
Ah, chukua. Hiyo ndio asili ya Yanga sasa hivi. Kwa Yanga sasa hivi hana kitu sana, jike dume tu. Anashika juu huku juu anashikwa, anatanua chini. Mimi niseme tu kwamba Yanga haje sasa. Yanga sasa hivi ahadi yangu nitatoa baadaye mpaka Pacome ili Pacome liongee, alafu ndipo nitatoa ahadi yangu.
Okay.
Sawa ni habari.
Okay.